Mfahamu Mtanzania aliyeteuliwa kuwa waziri nchini Ujerumani. Si Barack Obama pekee anayeweza kuiwakilisha Afrika ya Mashariki vyema katika ulimwengu wa siasa kimataifa. Kutana na Mtanzania pure mwenye asili ya Kitanzania kwa uzao wa baba na mama, ambaye kwa sasa ni waziri wa mambo ya utamaduni katika nchi ya Ujerumani. Anaitwa nani huyu jamaa? Amefikaje hapo na hii ina maana gani kwa sanaa ya Tanzania? Kwa majina kamili anaitwa Joseph Chiaro, mtoto wa Isaya Bakari Chiaro na Bi Teopista Chiaro. Baba yake Isaya Bakari Chiaro alikuwa ni mwanadiplomasia aliyewahi kuhudumia kama balozi mwenye kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika nchi kadhaa zikiwemo Ujerumani na Japani. Pengine haijawahi kutokea katika siasa za Ujerumani, hasa kwa chama cha CDU, Christian Democratic Union. Kwa mtu mwenye asili ya Afrika Mashariki kushika wadhifa huo, tena sifa za mtu huyo zikiwa ni pamoja na ubouncer, mwimbaji wa bendi, mwanamuziki, meneja wa muziki na kadhalika. Mapenzi ya siasa za nchi ya Ujerumani kwa Joe Chiaro yalianza miaka ya 90 huko ambapo alikuwa akimsapoti mwanasiasa Joseph Martin Joschka Fischer na chama chake cha Greens, aliyehudumu kama waziri wa mambo ya nje na makamu wa chancellor wa Ujerumani katika baraza la mawaziri kuanzia mwaka wa 1998 hadi mwaka wa 2005. Baadaye Joe alijiuzulu kwenye chama cha Greens kwa sababu ya kutokubaliana au kuunga mkono mapigano ya huko Kosovo, na mwaka wa 2016 Joe alirudia tena siasa na kuamua kujiunga na chama cha CDU. Chiaro ni msomi wa mambo ya history, uchumi na sayansi ya siasa, ingawa hakumaliza masomo yake katika chuo kikuu cha Frederick Alexander katika mji wa Erlangen. Kuacha kwake masomo kulisababishwa na mapenzi yake katika sanaa ya mziki, na kupitia mziki Chiaro alianzisha lebo yake mnamo mwaka wa 2009 na nyingine mnamo mwaka wa 2018, huku akiendelea na harakati zake za siasa. Wasifu huu mfupi utakufanya mfahamu vyema Mheshimiwa Joe Chiaro na ukawe ni mwanzo mwema kwake kutuita kulitumikia taifa la Ujerumani huku akiwakilisha Tanzania vyema kabisa. Wasanii na wapenzi wa sanaa, utamaduni na michezo wakaitumia nafasi hii kama fursa, watafute tena namna wanayoweza fanya kazi pamoja na wasanii kutoka nchi ya Ujerumani. Wamtumie waziri huyo kama daraja katika kupanua wigo wa sanaa zao. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za michezo na burudani za kimataifa na kitaifa, ni Nia Media. Vile vile usisahau kusubscribe katika channel zetu zilizopo YouTube, bila kusahau kucomment na kushare pamoja na kulike katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii.